79.
4:79.
Hey, tunaposema Muhammad hajatumwa na Mungu, tunatumia Qur'ani, hadithi zake, vitabu vya mashehe.
Wema uliokufikia,
Soma hiyo.
wema uliokufikia
Wema, sikiliza hiyo. Wema uliokufikia
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya uliokufikia twende.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Hey, safi nasi kuwa ehe. Hey, kumbe kuna watu wanaitwaje, wamempeleka awe Mwenyezi Mungu ni.
Nasi mtume shahidi, Muhammadi shahidi.
Kwa hivyo Mungu hajamtuma nani? Alikuwa nani? Sasa hiyo ni andiko, si hiyo nimekupa hiyo. Hajatumwa na Mungu, Mungu alikuwa tu shahidi, lakini kwa sababu yeye anadai ni mtume, maandiko hiyo yote ya Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, hayo ni maneno ya Muhammadi, anapigia debe utume wake, lakini Mungu hajamtuma. Akasema Muhammadi hajarogwa. Yaani wale Waislamu wamekusikia leo kwa mtandao, wameona wewe hujasoma. Hakuna Muislamu anaweza kataa Muhammad hajarogwa. Hakuna hata moja. Nimeona mgeni hata hawa, hata huyu Kariuki aulizwe tu aongee ukweli. Hakuna, wanakubali Muhammad alirogwa, lakini wanatetea alitetewa uchawi wake, hivyo tu. Lakini kusema Muhammad hakurogwa, huo ni uongo wako. Sasa unataka kutetea Muhammad kwa uongo, mwalimu wangu.
Niko
Sasa naomba unisaidie ile kitabu tulisoma. Unajua hizi vitabu tunazosoma si kama zile zako. Hizi ni vitabu ambavyo viko kwenye maktaba ya Kiislamu. Mahali kunauzwa Qur'ani, hizo vitabu zinauzwa hapo, si bali hapa Isiri. Ukitaka kwenda kununua, enda ununue. Hizi vitabu zinasema Muhammad aliitwa na muhitaji wa majini. Huyu muhitaji wa majini nyinyi mnamuita malaika. Sasa nipe Wakorintho wa pili 11:13 hadi 14. Hata sisi tunakubali ni malaika, hatukatai, lakini malaika yupi? Hiyo ndio hapo ndio kuna kuvumbi sasa.
Wakorinto wa pili 11:13.
Twende. Hey,
Biblia inasema hivi katika kitabu ni cha Wakorinto wa pili 11:13.
inasemaje? Changamka.
Nimefika.
Hey.
Inasema wala maana watu kama hawa ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Hey. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Twende. Hey. Twende.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Wala si ajabu maana shetani mwenyewe.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kumbe hata shetani anajigeuza anakuwa nani?
Malaika wa nuru,
Kwa hivyo Muhammad alitumiwa, alitokewa na malaika.
malaika
Kumbe ni shetani alijigeuza akafanana nani?
na malaika.
Basi Qur'ani 4:79 inasemaje?
Inasema wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Hey. Ehe. Hey. Ehe.
Umefanya hayo hata yakakufika, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Allah ni shahidi wa kutosha waliomtuma shahidi.
Hey. Twende. Nasi kuwa hey. Hey. Kumbe kuna wale walifanyaje? Ala akawa nani? Sasa wewe unakuja kutuambia huyu Ala ndiye anaitwa nasi, tena ndiye anaitwa Mwenyezi Mungu. Kama hiyo aya ni Allah, basi muko na Mungu anaitwa nasi na mna mwingine hapa anayeshuhudia. Kwa hivyo muko na miungu si mmoja. Rudia andiko.
Inasema wema uliokufikia unatoka nafsini mwako, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Hey. Hey. Twende. Hey. Ndio.
Umefanya hayo hata yakakufika, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu
Hey. Twende. Nasi kuwa hey. Unapopata jina na ni kiunganishi mwingine sasa, na Mwenyezi Mungu.
ni shahidi wa kutosha.
Unaona, huyu ambaye ni shahidi sio yule ametuma. Haya vipi? Alafu akakuja akasema, hebu nichukulie hii kitabu hichi. Hii vitabu zote ambazo ziko hapo ni za wanachuoni hizo. Muislamu ana akili zake achukue asome. Ni za wanachuoni. Sasa yeye amelemewa kutetea utume wa Muhammad, anataka msichana Mkikuyu wa university atetee Muhammad. Sasa nauliza Biblia, hawa ambao wanasoma university wana elimu ya Mungu ama hawana? Wakorintho wa kwanza 3:18. Yaani unatarajia msichana wa university atetee utume wa Muhammad? Wewe umelemewa wewe. Kwani wewe hujasoma?
Inasema hivi Wakorinto wa kwanza 3:10.
Ndio.
Mwenyewe kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima.
Twende. Hey. Hey. Twende. Ehe. Safi.
Maana hekima ya dunia hii,
Hey. Hebu sikiliza hapo. Hekima ya dunia hiyo.
maana ya dunia hii ni upuuzi mbele ya Mungu.
Hekima. Hekima ya dunia hii. Mbele. Sasa huyo mtu wa university huyo, enda umwambie alipotea. Kama alisema Muhammad ni mtume wa Mungu, huyo alipotea. Kwa nini? Muhammad amekataa amri 10 za Mungu, akaweka amri zake. Mwalimu wangu, ukweli mwaminifu, kitabu ya pili ni ya tatu, hadithi ukurasa wa 62.
Niko
Sikiliza amri za Muhammad.
amri 10 za Uislamu inasema hivi: kukata masharubu na kuziweka ndevu
Hey! Hey! Kukata masharubu, kuweka ndevu,
na kupiga mswaki, kusafisha ndani ya pua na kukata kucha, kuosha mikono baina ya vidole na kung'oa au kunyoa nywele za kwapani na kunyoa nywele za mbeleni.
kupiga mswaki, kusafisha ndani ya pua na kukata kucha, kuosha mikono. Ehe, ndio. Ehe, hayo ni mambo 10 sheria ya Muhammad. Fungua ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili inasema mambo manne ya sheria za Mtume
Hey, hey. Yaani mambo manne ya sheria ya nani? Sheria ya nani?
ya Muhammadi: kuwa na haya na kujipaka mafuta mazuri na kuoa wake na kupiga mswaki.
Soma. Kuona haya, kujipaka mafuta mazuri, kuoa wanawake. Sasa ndio mtume wa Mungu huyu. Kariuki amechemuka. Kariuki amechemuka. Hata ni sheria ile amekataa amri 10 za Mungu. Sasa nipe 8:20 kitabu cha Isaya. Nimalizie hapo.
8:20 kitabu ni cha Isaya.
Hey. Twende.
Biblia inasema hivi katika 8:20 kitabu ni cha Isaya inasema
Inasemaje? Hey. Hey.
hupokonya upande wa mkono.
8:20 Isaya Paulo.
8:20 inasema hivi katika 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi
Hey. Hey. Ikiwa hey, kwao na Muhammad amekataa amri 10 za nani?
za Mungu.
Akaweka zake za kukata nini?
Kukata kucha.
Na kuoa wanawake.
Mbona unapiga kelele?
Si amri. Kuoa na kuolewa hiyo si amri. Sasa yeye amewekea ni sheria. Sasa wewe hakuna wengine hawajaoa wanawake wanaume. Kani hapa ni watibu, nimefurahia vile mmechamuka. Hiyo imeingia dawa iko sawa. Hiyo inafurahia kabisa, imeenda hiyo imeingia.
Mtume Muhammadi.
Ehe.
Lakini kama hadithi zinazothibitisha madai, inasema kama hadithi zinazothibitisha madai kuwa kwa
Ndio. Sema kwenye point ehe. Hey. Hey. Aje kuwa kwa kweli, kwa kweli.
kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi,
Hey. Kumbe Muhammad aliadhirika na
na kuongozwa na uchawi.
sasa mtume wa Mungu anaweza rogwa kweli. Hesabu 23:23.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hey. Juu. Kumbe watu wa Mungu hawezi fanyaje?
hawawezi rogwa
Mimi naomba aya kwenye Qur'ani, aya ama kwenye Biblia aya. Yesu amerogwa, Musa amerogwa, Daudi amerogwa. Mimi nimetoa kwa Qur'ani. Muhammad aliadhirika na nini?
na uchawi,
Sasa nabii wa Mungu hawezi adhirika na nini?
na uchawi.
Kwa hivyo Muhammad si nabii wa Mungu, hiyo tumefuta. Sasa tunakuja sasa nikufundishe kitu kingine. Mwenye alimtuma Muhammad nani sasa? Sasa naomba uende katika wakeze mtume. Muhammad alitumwa na mke wake na padre mmoja anaitwa Waraka. Kwa hivyo kama Muhammad ni mtume, ni mtume ndio ametumwa na mke wake. Soma hiyo kurasa wa 13.
Inasema hivi Waraka ibn Nawfal,
Hey. Waraka ibn Wafil, padre, ehe, akamwambia Muhammad,
padri wa Kinasara, akamjubia haya. Yule padri akamwambia, utume huo, utume huo kashapata utume mumeo, utume mumeo.
hey, hata nini? Hey, kashapata nani? Kuna kitu umekanyaga hapo ndugu. Kashapata utume mumeo. Kwa hivyo Hadija ambaye ni mume wa Muhammadi, huyo ndiye aliambiwa na Waraka, Muhammad ashapata utume na alikuwa amelala. Kwa hivyo kama Muhammad mtume ndio ni mtume wa Waraka na Hadija. Sasa tunauliza kweli, Muhammad Mungu alikutuma ama alikuwa shahidi? Qur'ani 4:79.
Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hayo hata yakakufika.
Ndio. Ehe. Ndio. Hey. Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu
Hey. Tumekupeleka kwa watu na hey.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, shahidi waliomtuma mtume.
Mungu alikuwa nini? Lakini kuna wale walifanyaje? Awe nani? Amesema sisi ni wanafiki. Wanaomkubali Muhammad ndio wanafiki. 62 63:1 Qur'ani.
63:1 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inaitwa Suratul Munafiquna.
Hey. Inasemaje?
Inasema hivi, wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia ya kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Hey. Wanapokujia wanafiki husema hey, ni nani? Kumbe wanafiki ndio wanasema Muhammad ni wa nani?
mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na huyo anasema Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Huyu ni munafiki. Kwa nini wale ambao Muhammad wanaweza kumkubali ni akina nani? 62:2 Qur'ani.
62:2.
Qur'ani.
Inasema hivi,
Yaani mtume anarogwa. Akituma mahali kuna warogi anarogwa asubuhi. No. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 62:2 kitabu ni cha Qur'ani. Inasema 62:2, yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Inasemaje? Ndio. Yeye ndiye hey. Hey. Kumbe Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua Huyo anajua?
Kusoma. Anajua.
Sasa Muhammad anamkubali na yeye anajua kusoma. Sasa hebu nipe hiyo siri ya majini ukurasa wa 20. Muhammad Ama unipe kitabu cha ulimwengu wa majini ukurasa wa 31.
Asili ya majini. Inasema, acha tusome hii. Inasema hivi, watu wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu kuwa ni dini ya majini.
Ndio. Watu wasiokuwa Waislamu tende
Hatupingi, kwani majini miongoni mwao ni Waislamu, wala hawana kitabu ila Qur'ani, na hawana mtume ila Muhammadi.
Hatupingi. Twende. Ila hawana ila Kumbe majini hawana mtume ila nani?
Muhammadi.
Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Wa majini.
Alijiwa na muhitaji wa Kumbe Muhammad alitumwa na muhitaji wa na Muhammad ni mtume wa
Wa majini. majini, majini na wanafiki.
Ukurasa wa 20 asili ya majini.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu, ila ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu, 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 Muislamu.
Twende. Safi. Na nani? Ni nani? Ndiye akawa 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 nabii wake Muhammad. Yani shetani ni nabii wa shetani.
Naam.